Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto, raha ambazo anapewa na Kevin Sowax kiukweli, nchi inazizima. Hamisa inaonekana ndo amepata mwanaume ambaye ni tajiri. Hamisa inaonekana ndo amepata mwanaume ambaye anajielewa, mwenye pesa. Ndio maana juzi hapo aliweza kuonesha jinsi ambavyo wabongo wameweza kuweweseka na bata za Hamisa Mobetto. Hamisa aliweza kuonesha jinsi ambavyo wabongo wanamtumia DM mbalimbali, wabongo wanawake, lakini wanamtumia DM mbalimbali yule mwanaume wa Hamisa Mobetto, wanawake wakimtongoza, si tunakupenda, achana na Hamisa, Hamisa ni mchawi, Hamisa ni nini, unajua zile. Kwa hiyo ili mradi tu waweze kumharibia Hamisa bahati yake, lakini ndio hivyo, Mungu kashapanga bwana. Kwa hiyo hata kama ufanye nini, hauwezi ukachukua kile ambacho sio chako. Mwenyezi Mungu akishapanga imepangwa hiyo. Manake hata kama ufanye nini, hauwezi ukachukua kitu ambacho sio chako. Kwa hiyo wabongo jamani, tulizeni mshono. Kaeni kwa kutulia. Hamisa mwacheni ale bata na mwanaume wake ambaye anampenda kwa dhati. Hata kama mseme Hamisa ni mchawi, Hamisa sijui nini, mara sijui tumwambie ukweli huyo mpopo, mara sijui nini nini, unajua zile. Mambo ni mengi kweli kweli, lakini mimi natumaini watafika mbali na hizo husida na hizo mijimineno ya watu haitakuwa chochote kwa Hamisa Mobetto. Hamisa bwana, kuna video hapa imeweza kupostiwa na watu kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani hapa alikuwa China kipindi cha nyuma, lakini alipostigi hizi video bwana akiwa anaogeshwa na nini, unajua zile, mara kuna sehemu zingine anaogea maziwa na nini. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mazuri kweli kweli. So hapa wamekuja kuposti hiyo video na kusema kwamba dada ana enjoy jamani, yuko zake anaogeshwa mpaka raha. Yakaja akasema ila Hamisa anajibinua sana, hachoki kukaa hivyo. Yakaja akasema jibinue na wewe kama utaweza. Yakaja akasema kashazoea ndio maana hachoki, kwa sababu kwamba hiyo inaitwa automatic. Jaribu na wewe kama mgongo wako haujavunjika. Yakaja akasema kwamba kishakuwa kilema chake hivyo. Yakaja akasema kiuno kitakatika ukifanya hivyo bila kuzoea. Kwa sababu kwamba yani wewe acha tu, mtu anajibinua mpaka basi. Kwamba bwana Hamisa anajibinua kweli kweli. Kwa sababu kwamba maisha ya mitandaoni bwana, unaweza kujikuta unajiona unamuonea wivu mtu ambaye anahitaji kuonewa huruma maishani. Kwamba bwana, maisha ya mtandaoni ni magumu kweli kweli. Unaweza jikuta unamuonea wivu mtu ambaye anahitaji kuonewa huruma maishani mwake pote. Kwa hiyo Hamisa Mobetto anahitaji kuonewa huruma au huyu aliyeandika hii comment ana maana gani? I don't know. Yakaja akasema kwamba hiyo snap hadi rangi wamefanana na Mchina. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba ndo uone kuwa ni mweupe huyo huyo anayemuogesha mbona ni Mchina ila rangi zao zimefanana. Huyu akaja akasema hizo ni snap tu, kwa sababu kwamba yani na Mchina alikuwa mweusi bila snap. Huyu akaja akasema tena kamzidi hasa, kwa sababu kwamba anatumikia gari alilopewa, so mwacheni achezee. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba mbona kichwa hakipati maji aisee, kwa sababu kwamba ila jamani ni mzuri kama alivyo. Anasema nampenda jamani, Mungu akufanikishe zaidi, huna baya mwaya. Hamisa Mobetto tunakupenda mno. Akaja akasema tukomeshe dada. Tukomeshe mpaka tukomeshe tena, kwa sababu kwamba Hamisa shikamoo mtoto mzuri. Akaja akasema hii sifa sasa jamani ka, kwa sababu kwamba BBK sijui lakini. Yakaja akasema kwamba umetukanwa mpaka sasa unaposti bila wivu. Huyu akaja akasema kwamba anakitumia vizuri kitumbua chake. Yakaja akasema ana enjoy ila nahisi huko chini kuna waka. Yakaja akasema kawaida tu, kwa sababu kwamba kutokana na uzoefu wangu wa Isabella naweza kukwambia ni mfanyabiashara mwaminifu sana. Nimekuwa nikifanya biashara naye kwa muda sasa na hakuna kitu kama hiki katika biashara kingineko, kwamba kingineko kwangu. Sijui maana gani huyu, ni tangazo ili I think. Huyu akaja akasema tutafuteni pesa jamani, maisha mazuri yapo. Cha msingi tafuta kipunga, cha msingi tafuta mkwanja. Maisha mazuri yanapatikana popote sehemu yoyote, cha msingi uwe na pesa. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema Hamisa ana enjoy. Hamisa ana enjoy.
Maisha mazuri kweli kweli. Wanakuambia kwamba hapa duniani bwana, unatakiwa uwe na vitu viwili. Unatakiwa cha kwanza kabisa umche Mungu sana, lakini pia cha pili uwe na pesa za kutosha. Aise, dunia utaiona ni tamu mno. Naona bwana, kwa sababu anasema kwamba ukiwa na pesa alafu haumchi Mungu, manake kesho na kesho kutwa huko ahera utaenda kujuta. Kwa manake ukiwa na pesa alafu ukawa mcha Mungu, maisha yanakuwa ni ball ball. Yakaja akasema kwamba sasa hicho kifua hakichoki jamani kukaa hivyo. Yakaja akasema pesa za online scam, cheza na wa Nigeria wewe nini? Kwamba bwana wale jamani matapeli, mabingwa utapeli wa mitandaoni. Kwa hiyo hapa anasema kwamba hizo ni pesa za utapeli wa mitandaoni. Yakaja akasema na hizo kigodoro kwa makalio zinaoga. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba ameng'aa kila kona ila kwapa jeusi. Yakaja akasema kutesa kwa zamu, tesa Hamisa Mobetto. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo anaoshwa mpaka uchi jamani. Yakaja akasema wewe ni mrembo Hamisa, kwa sababu kwamba ila mtoto amebinuka bwana. Yakaja akasema shame Kevin Soax, akamtagi pale na kumwekea emoji ya love. Kwa sababu kwamba dada yuko kwenye hamami. Mwingine pia akaja akasema kwamba mbona tushatoka shida hizo. Mwingine pia akaja akasema ila hapo angelikuwa Kajala Masanja sasa. Yakaja akasema kwamba huzuni kwa kweli, mnatuharibia wachumba, kwa sababu kwamba rafu hii sio ya leo. Yakaja akasema kwamba kama anaosha Mwingine pia akaja akasema ila hivi kuoshwa kama maiti kumbe ni raha, nilikuwaga sijui. Yakaja akasema kwamba nikikwapa hakinaga adabu kabisa. Kwamba bwana kikwapa ni cheusi. Bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.